What a day, cousin. Kwa mara ya kwanza kabisa niko na mwimbaji wangu gospel Ushuani Most Wanted. Surprise!
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, oh, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Yeah. Yeah. Nimeshindwa kupanda Joe. What a day. Joel Lwaga.
Yeah, bro.
Nice to meet me.
Yeah, nice to meet you.
Give me a five.
Yeah.
How are ya?
Yeah, niko poa mzee.
You good?
Niko fresh kabisa.
Mi napenda kwanza wewe ni mwimba gospel ambaye so presentable. Hauna tattoo ila unaonekanika.
Nyasi.
Niambie. Kwanza hongera sana kwa kupata tuzo ile ya Kenya.
Yeah, nashukuru sana bro. Nashukuru Mungu.
Waambie tuzo inaitwaje, ni category gani?
Tuzo inaitwa ya Maranatha Gospel Global Awards na tumepata tuzo kwa Best Collab Song of the Year, wimbo Umejua Kunifurahisha ambao nilifanya na Chris Shalom kutoka Nigeria.
What a song.
Yeah.
Unaweza ukawa surprise saizi Masaki wavunje mageto shwe gorofani. Lego.
Yeah. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi.
Yeah.
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Yeah.
Yeah, milele. So ushachukua mzigo wako ile tuzo ile.
Yeah, nimeshachukua of course, this time sikwenda kwa sababu nilikuwa nina busy kidogo wa mambo. So Masanja mkandamizaji yeye ndo aliniwakilisha akaichukua akaja nayo. So nafikiri very soon itawekwa kabatini hapa itaonekana.
What a tuzo. Kazi tuko Ushuani kwa Joel Lwaga. Niotishie. Nionyeshe mjengo wote. Ehe. Kuna hii nyingine pia wanaipenda sana Masaki kule, hasa my mom akisikia ananiambia tu, "Big Chawa, who is this guy?"
Yeah.
And I'm like, "Mom, that's Joel Lwaga." Ile kwamba umenipa sijui ni nini.
Ni rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru yanapotokea mema, ila ni ngumu kuamini kuwa hata na magumu nayo Mungu umeyaruhusu.
Fu. Su.
Kwa kuniwazia mema, umeruhusu mazuri nifurahi, tena nikushukuru na mabaya ili niwe hodari, na kisha nikusifu mbele umeniwekea fahari.
I. I.
Haya ni ya muda tu, macho yangu yatazama mbali, yani yote mema, yote mema, hata magumu yana sababu.
Hapo sasa. Mema.
Yote mema, yote mema, sitalaumu, sitakufuru.
Mema.
Yeah.
Kweli Joel, yote ni mema.
Sure.
Hiki kibao Matata Murwa kilikuja baada ya zile wiki za bize sana, msiba wa mtoto wake Muna Love, na stories zikawa viral sana.
Yeah.
Muna Love x Joel Lwaga. Zile stories zilikushtua vipi?
Yeah, no, I wasn't surprised. Okay, kawaida challenge yote inapomkuta mtu yoyote lazima inakuja kutikisa kidogo. Na so to be honest I was shaken a bit, lakini hazikunitoa kwenye lengo. Na hata wimbo Yote Mema sikutoa because of those challenges. Ulikuwa of course Yote Mema ulikuwa tayari planned kwa sababu I have plans ya kufanya.
Kweli? Au ulitabiri kwamba stories zitakuwa nyingi za Muna Love na Joel Lwaga?
No, of course. You can't, hauwezi ukatabiri magumu mzee. Hauwezi ukatabiri eti mwezi ujao nitapatwa na challenge fulani. No, tunatabiriki mazuri. So ilikuwa ni kwenye mpangilio tu wa kutoa nyimbo just like others, yani kama vile ambavyo nakuwa na mpangilio wa kutoa nyimbo zingine. So it happened kwamba ikatoka wakati wa hizo changamoto na vitu kama hivyo. So yeah, hivyo.
Familia yako imeniambia ni ya dini sana, baba mchungaji, mama mchungaji.
Of course.
Waliposikia Joel Lwaga na Muna Love.
I'm close to my family, bro. Hakuna kitu kina surprise familia yangu, especially my mom and my dad. I'm close to my family. In case of anything, yani people should know. Ndio maana hutakuja siku hata moja usikie mama yangu baba yangu uone kwenye media akiongea kwamba si hatuelewi si nini. No, I'm close to my family. Anything that happens, kama wazazi wanaweza wakakwambia, wanaweza wakakuonya vitu kama hivyo.
Walisemaje Joel? Walisemaje?
Ah, no, the best thing kwenye wakati mgumu, mzazi yote lazima usimame kwanza na mtoto wako, uhakikishe kwanza unamcomfort, uhakikishe yuko salama, afu kama kuna mengine ya kumuonya, kumuelekeza, hayo yanakuja baadaye na hayo siwezi kuyasema.
Na uliwahi kumtambulisha Muna Love labda kwa familia?
Sijawahi, kwa sababu I've never declared anywhere kwamba nina mahusiano naye, kama ambavyo hata yeye hajawahi kudeclare kokote mahusiano. And by the way, hiyo ni story imepita, naomba tusi haina
Ah. Mara ya mwisho imewasiliana?
hapana, hiyo haina umuhimu kwa sasa. She's having her life, I'm having my life. So ni vitu vimepita ambavyo havina haja ya ku sasa.
Siku tu Masaki walishangazwa sana. Muna Love na Joel Lwaga.
Pole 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 sana, pole sana, kwa sababu hii rumors zilikuwa ziko hot na kila mtu alizungumza anachoweza, na I thank God kwamba I didn't say anything.
Isn't it?
Kwa hiyo ukweli nilibaki nao mwenyewe, na I thank God kwamba yamepita, yamekwisha, na here I am, stronger, wiser, better, and I'm moving forward.
What a singer. Sema sasa story yako ya Joel Lwaga na Muna Love haikutisha sana. Kama hizi wiki mbili zilizopita eti video inasemekana ni ya mchungaji Gwajima. Uliangalia kwanza?
Ah, sijafanikiwa kuona video. Video kama video yenyewe mimi sikuiona, lakini mimi nilisikia, ila niliona picha, vitu kama hivyo mtandaoni, lakini video kama video mimi sijawahi kuiona.
Mitandaoni. Na vitu kama vile mpo kwenye tasnia moja, watu wa huduma, mnahudumia watu, wewe unaimba yeye anahubiri, ili ku disappoint vipi?
I could disappoint, like it could disappoint kwa sababu kwanza sijui is it true or not, I don't know. Labda mimi na wewe wote hatujui, na mara mwisho serikali imetamka hapa kwamba si kweli, so we all don't know. Kwa na mimi nachoweza kusema ni kwamba inanishtua, lakini inanikumbusha tu kwamba we are all human beings. No matter tumepewa nafasi gani, tusisahau kwamba nafasi ya kwanza ni wanadamu. Tunafanya haya tuliyofanya ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Tunakuwa na uwezo wa kufikia maisha ya watu na kuponya maisha ya watu. Nyimbo zetu zinapendwa, zinafungua watu, si kwa nguvu zetu, si kwa sababu ni Joel Lwaga, si kwa sababu ni mchungaji fulani. It's grace. So it's grace of God ambayo inafanya hayo. So mbali na hiyo grace, tunabaki kuwa binadamu wa kawaida ambao tunahitaji kila siku kumwomba Mungu atusaidie, atuvushe kwenye majaribu, kwenye makwazo. Tunateleza, tunaanguka, tunasimama, tunasonga mbele, kama ambavyo mtu mwingine ambaye hata hayuko kwenye huduma naye anaweza akaanguka, akateleza.
Hata Big Chawa anaweza akakosea kumbe.
Everybody, we are not angels. Hata wewe Big Chawa sio angel. Unaweza ukakosea wakati wote, lakini we need grace of God ya kutukeep wakati ambapo tunakuwa tumekwenda astray. That's it.
Kwa Joel, kwa mara ya kwanza rasmi mbele ya Big Chawa umesema kwamba zilikuwa story tu, sina mahusiano tena Muna Love.
I've never declared.
So masuala ya mahusiano yakoje? Status ikoje kwamba makazini wangu wanaweza ka request au tayari taken?
No. As for now siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na hilo kwa sababu no, kwa kweli time, bado muda, bado muda.
Ujue ni mnyamwezi sana.
Mimi ni mapema sana kuzungumza hicho kitu. Ni mapema sana. Kwa ninachoweza kusema ni kwamba muda ukifika Joel Lwaga akipata mwenza na sasa anakwenda kumuoa itafahamika, kwa sababu kuchumbia na kuoa, kama mimi mtumishi wa Mungu, lazima iwe official, iwe na kimungu zaidi, kiimani zaidi, na watu wataona. Kwa hiyo watu, everything will be wazi kabisa.
And we'll go like
Yani hiyo haina kificho, haina kificho. Harusi sio ya kificho bwana.
anamelemeta. Joel Lwaga wa surprise kwa mara nyingine tena kwenye mdundo hapa Big Chawa.
Naam.
Big Chawa kwa Big the Big Chawa. Big Chawa kwa Big the Big Chawa. Big Chawa kwa Big the Big Chawa.
Nimechill hapa kwangu Unyamwezini.
Big Chawa kwa Big the Big Chawa.
Big Chawa amekuja tufanye yaliyo.
Big Chawa kwa Big. Kupata verse hii kwenye simu yako cousin, kupata verse hii kwenye simu yako, bonyeza nyota nyota reli reli nyota, shilingi 200,000 tu kwa wiki.
Bora mimi kuchana.
Motisha sana mtumishi Joel Lwaga. Your verse ushajaribu kuchana before kabla ya ni freestyle tu?
Sijawahi, mimi sijawahi. Mimi sijawahi. Sijawahi kabisa.
Sa mixtape yangu ile ya Ladies and Gentlemen nakupa featuring.
Ah, no.
Alafu albamu yangu ile ya A Boy from Masaki lazima nikupe pale chorus moja upige masauti yako ile yote.
Hamna noma.
Hivi huwa mnaandika ngoma za kudisiana waimbaji wa gospel pia kumdisi fulani?
Hapana, kwa nini? Hapana, kwa nini? Why? Kwa nini? Kwa sababu lengo sio kudiss, lengo sio, si tunaimba kwa ajili ya vitu vitatu vikubwa. Jambo la kwanza ni kumsifu na kumtukuza Mungu, jambo la pili ni kutia moyo watu na kuinua mioyo ya watu, lakini jambo la tatu, lengo kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwakumbusha watu kwamba we have our creator, tunaye Mungu anastahili kusifiwa na kuabudiwa. Kwa hiyo Kwa nini sasa niimbe kuhusiana na kumdisi mtu kwa wakati mimi message yangu is not about
Kuna msanii wa gospel ambaye una beef naye?
Sina kabisa.
Kuna msanii yote ambaye ana beef na wewe wa gospel?
Sina. Na mimi hamna, labda kama yupo, kwa sababu mtu anaweza kawa anakuchukia afu asemi, you never know, but I believe kwa sababu naona naishi nao wote vizuri, lakini siwezi kusemea moyo wa mtu, moyo ni kichaka.
What a day. Nimefurahi sana kukutana na Joel Lwaga. Nice to meet me.
Thank you.
Give me a five. Say cousin.
Cousin.
Wow.